Na mtazamaji wa Channel 10, sasa ni udondozi ama uchambuzi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Nitakusomea vichwa vilivyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti husika. Naanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa kabisa ambayo inaongoza katika gazeti hili ni kuhusiana na utafiti juu ya masuala ya rushwa nchini. Maofisa TAKUKURU vinara wa rushwa, wamo pia maofisa wa TRA, mahakimu na majaji. Vyombo vya habari vyapongezwa vikaze buti. Haya, mmiliki wa Kunonze Ba auawa kwa kuchinjwa Dar es Salaam, mwili wake wasokomezwa ndani ya friji. Haya, Twiga Cement chafungwa muda usiojulikana, NEMC yabaini uchafuzi wa mazingira. Uhuru linaandika Mrema anika ugonjwa wake, amlaumu Mbatia kumdhalilisha kuhusu afya. Haya, habari nyingine, utapeli escrow, Kafulila apigwa stop. Haya, babu atelekeza mjukuu wake bafuni. Habari picha hapa kwa wale waliofuatilia bunge jana wanaweza wakaiona hapa, Mbatia anaongea na bwana Mrema. Mtanzania tapeli la jitajirisha sakata la escrow, Kafulila naye akwama kuifufua bungeni. Mbatia azidi kumkoroga Mrema, atangaza kupona kansa mapafu, akana kuambukizwa ukimwi. Habari Leo, Kafulila akwama kufufua ya escrow, alitaka ripoti ya TAKUKURU iwekwe hadharani ijadiliwe. Bunge la kumbusha kanuni zinakataza kuendeleza mjadala. Aya, TAKUKURU kutoa elimu kwa jamii kuepuka rushwa. Raia Tanzania tifutifu la escrow, majina ya vigogo yafichwa, serikali yadaiwa kuogopa kuweka hadharani ripoti ya TAKUKURU. Aya, CCM itang'oka, hiyo ni kauli yake Slaa. Zanzibar Leo, Mrema ajiripua bungeni, atangaza afya hadharani, adai uvumi wa Mbatia umetosha. Aya, Rwanda Air kufanya safari Zanzibar, mara nyingine bunge la ipiga teke hoja ya Kafulila. Majira lenyewe linaandika utafiti wa Repoa, TAKUKURU, polisi, rushwa ni janga. TRA, idara ya mahakama napo hapashikiki. Jeshi la polisi laongoza, waganga nao wamo. Profesa ataka utafiti ili kujua chanzo chake. Picha ya Mbatia na Mrema imejitokeza tena Zanzibar Leo. Leo naona kuna picha za kuvutia sana za kupendeza. Picha huwa zinaongeza au zina majibu ya maswali zaidi ya 1000. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima, kuna picha hapa. Siasa si ugomvi jamani, angalia picha hiyo inazungumza hii. Haya, bila upinzani CCM ingekufa, kauli yake Nape. Na huyo ni katibu wa halmashauri kuu ya CCM NEC, asema wagombea urais watachujwa kwa haki, asisitiza anayetaka kuondoka akikatwa ruksa. Haya, pichani hapa huyo bwana Nape akizungumza na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alipotembelea ofisi za kampuni ya Free Media Limited, wachapishaji wa magazeti ya Tanzania Daima na Sayari hapo jana. Mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyokuambia, picha inazungumza, angalia nyuso zao. Hii ndio yale tunaonaga tunayasikiaga kwenye majukwaa haya. Siasa sio ugomvi. Jambo Leo linaandika kanuni katiba kuamua mgombea urais wa CCM. Nape asema hakuna jina litakatwa kwa uonevu, ataka wa utakao urais kujipima kama wanatosha. Na kuna habari picha hapa, wanaonekana Bernard Membe, Edward Lowassa, Mark Mwandosya, William Ngeleja, Mizengo Pinda. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, The Guardian yenye linaandika wabunge wawashukia maofisa wa serikali juu ya migogoro ya ardhi, wamo wale wa manispaa husika na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kushoto juu pale ni ile habari ya kuhusiana na ripoti ya rushwa hiyo inaandika ripoti ya kiwango cha rushwa nchini ambayo wananchi wamezinyoshea kidole polisi, mahakama na maofisa wanaoshughulikia masuala ya kodi. Pichani wanaonekana walimu wa shule ya msingi Katandala B manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wakiangalia darasa moja lililoharibiwa kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali hapo jana. Chini, makamu wa rais awaomba viongozi wa dini kuombea uchaguzi mkuu uwe wa amani. The Guardian linaandika serikali yasimamisha shughuli za kiwanda cha saruji cha Twiga. Pia kimeamuru kiwanda hicho kulipa faini ya shilingi milioni 50 Hii ni kutokana na malalamiko ya wananchi kufuatia vitendo vyake vya utiririshaji maji yenye athari kwa afya za wananchi wanaozunguka eneo hilo. Picha katika picha tofauti, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara John Mnyika akihutubia mkutano mkuu wa baraza la wanawake la chama hicho BAWACHA jana jijini Dodoma. Haya, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ni miongoni mwa taasisi za umma zinazoongozwa kwa kujihusisha na rushwa, kwa mujibu wa ripoti iliyozinduliwa na taasisi inayofanya utafiti kupunguza umaskini REPOA. Haya, chini kabisa, serikali ya Kenya jana imezuia magari yote yenye usajili wa Tanzania kufanya kazi ama kuingia kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ikiwemo pia kuingia katika mbuga za nchi hiyo. Twende kwenye kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Nyoso Morris wafungiwa na TFF kutokana na vitendo vyao vya utovu wa nidhamu katika michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Morris amelambwa mechi 3 kufuatia kitendo chake dhidi ya Okwi. Nyoso yeye kawekwa jela mechi 8 kufuatia vitendo vyake dhidi ya Elias Muguri wa Simba. The Guardian, Simba Azam zakabiliwa na mechi ngumu ligi soka Vodacom Tanzania bara. Hiyo Simba dhidi ya Coastal Mkwakwani leo, huku Azam wenyewe wakikabiliana na Polisi Moro. Pichani anaonekana mshindi wa mashindano ya baiskeli ya Momba Bahati Chakalasi katikati akiwa katika mojawapo ya hatua za mashindano hayo yaliyofanyika Tunduma wilaya ya Momba mkoani Mbeya hapo jana. Haya, rungu la TFF la washukia Nyoso Morris. JKT Oljoro yalia na hujuma ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Turejea kwenye lugha ya Kiswahili. Jambo Leo michezo. Simba Coastal mshike mshike, Nyoso Morris wapigwa kitanzi ni kwa kuchezea vibaya Okwi Maguri. Tanzania Daima linaandika uhuni wa waponza Nyoso Morris, CCM yakiri udhaifu usimamizi wa viwanja. Lakini hapa kuna mshtiki, yani hii ni mechi ya robo nusu fainali ya kombe la AFCON kati ya Equatorial Guinea na Ghana. Ukiangalia picha utauona mtiti uliotokea juzi hapo uwanjani. Majira, Simba Coastal pressure tupu leo Mkwakwani, wachezaji Simba wajificha, Coastal wahaha, Nyoso wafungiwa mechi 8 kwa kumdhalilisha Maguri. Zanzibar Leo linarejea tena mtiti wa Equatorial Guinea, wachezaji wa Ghana hapa akifunikwa akilindwa na polisi na FFU ya Equatorial Guinea hiyo. Haya, Malabo yageuka uwanja wa vita, mashabiki walipuka Ghana ikiwatupa nje wenyeji, wasanii wa filamu Zanzibar kuhesabiwa, TFF ya washushia rungu Nyoso Morris. Raia Spoti viwanjani, TFF yawafungia Nyoso Morris, ndio habari ya magazeti ya michezo hiyo. Haya, Zanzibar Leo, Nyoso atupwa kifungoni mechi 8, Agrey Morris mechi 3. Haya, Simba Coastal Union vita Mkwakwani, mashabiki wangekufa, ni kauli ya Ghana hiyo.